And gentlemen, karibuni katika video ya siku ya leo. Kama umefungua video hii, natumaini wewe ni mdadisi, unahitaji kufahamu kitu ambacho kinatokea ndani ya mwili wako pindi unapokosa chakula ndani ya masaa 24. Wengi wanafanya makusudi, wanafunga kwa nia mbalimbali. Wengine wanafunga kwa ajili ya dua, wengine wanafunga kwa ajili ya kupunguza uzito, lakini pia kuna wengine ni kwa sababu hana uwezo wa kupata chakula ndani ya masaa 24. Sasa leo nataka nikuambie, nikuoneshe vitu ambavyo vinatokea ndani ya mwili pindi unapokuwa hauingizi chakula. Nimeshajaribu, licha ya kwamba darasani biology tumefundishwa sana kwamba mwili utatumia hichi kwa ajili ya nishati, utafanya hivi, lakini leo nimeamua kujaribu mwenyewe na kuona jinsi gani najisikia mbali na hivi ambavyo tunafundishwa darasani au hivi ambavyo wanasayansi wameshavifanyia utafiti. Kwa hiyo pia katika video hii nitakupa experience yangu, nimejisikiaje, ni vipi, nitakwambia katika video ya siku ya leo, kwa sababu sijawahi kufanya hivi. Nimefanya kwa mara ya kwanza kwamba masaa 12 yamepita sijala, masaa 12 tena yamepita sijala. Ina maana ndani ya masaa 24 sijala kitu chochote, na nitakwambia nimejisikia vipi. Endelea kuangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi, nitatambua kwamba mnazihitaji zaidi video hizi na nitatengeneza kwa ajili yenu. Na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, ukisubscribe ina maana unakuwa umeungana na channel hii, utaweza kupata taarifa kila mara ambapo tunaweka video mpya. Okay. Unapoamua kufunga au kutokula ndani ya masaa 24, mambo yafuatayo yatatokea ndani ya mwili wako. Kwanza kabisa, masaa 8 ya mwanzo unapokuwa umefunga, mwili wako utaendelea kufanya kazi kama kawaida, utaendelea kutumia ile nishati ya chakula cha mwisho ambacho umekula kama kawaida, yani kama vile una mpango wa kula hivi karibuni, kabla mwili wako haujatambua mipango gani ambayo unayo. Baada ya masaa 8 kupita, mwili sasa hapo ndo utashtuka. Ala, kumbe huyu mtu hana mpango wa kuingiza chakula. Kwa hiyo kitu ambacho kitafanyika, mwili wako unatengeneza, unajiwekea namna ya kuweza kutumia yale mafuta ambayo yamehifadhiwa ndani ya mwili wako, kuyabadilisha yawe nishati, yaendelee kukupatia wewe nguvu kipindi hicho ambacho utaendelea kutokupatia mwili nguvu. Lakini baada ya masaa 24 kupita sasa, mwili wako utatambua kwamba mtu huyu ana nia ya dhati kutokuupatia mwili wake chakula. Hivyo basi, hatua ambayo inafuatia, mwili utahamia kwenye protini. Utaanza kubadilisha protini ziwe katika mfumo rafiki kuupatia mwili nguvu, na hivyo ndivyo mwili wako unavyoweza kufanya nini? Kufanya kazi pindi unapokuwa umefunga ndani ya masaa 24. Well, hiyo ni kulingana na science. Hivyo ni kulingana na vitu ambavyo tumefundishwa biology darasani. Je, mimi nilivyojaribu kufanya hivi, vitu gani vilitokea? Haya yaliyozungumzwa ni kweli yana katika maisha ya kawaida unayasikiaje? Unajuaje kwamba sasa niko hivi, nguvu nini? Well, nilivyoamua kufunga, sikufunga kila kitu, niliendelea kunywa maji. Asubuhi nimeamka kama kawaida, nimekunywa maji. Imefika muda breakfast, sikula chochote. Siku nzima sikula kitu chochote. Yale masaa 8 kiuhalisia sikuhisi njaa wala sikuhisi kama sijala, niliendelea kuwa na nguvu kama kawaida. Na hata baada ya yale masaa 8 kupita sikuona tofauti sana, sikuhisi njaa wala sikuishiwa nguvu. Ilivyofika mida ya saa 12 jioni nilianza kuhisi kwamba nahitaji chakula, lakini ambacho nilikifanya, nilifanya mazoezi ya tumbo. Nilifanya mazoezi ya tumbo, ile njaa ikaisha. Sikuendelea tena kuhisi njaa. Baada ya kwenda kulala, nilienda kulala saa 3. Saa 3 baada ya kufanya rutini zangu za jioni, saa 3 nimeingia kitandani nikahisi tena nahitaji kula chakula. Nilichokifanya nikanywa maji, nikalala. Nilipata tu usingizi vizuri mpaka asubuhi. Kwa hiyo kiufupi, ndani ya masaa 24 nilifanikiwa kufunga bila kuona tofauti kubwa sana na ambavyo sijala. Yaani sijajisikia kuchoka sana, sijasikia maumivu ya chochote, nilikuwa niko poa. Nadhani ukiendelea zaidi unaweza ukaona vitu vingine vya tofauti. Well guys, That's all for today. Tukutane katika video zijazo. Ukiwa na swali niulize sehemu ya comment. Share video hii na mtu ambaye pia unahitaji aelewe, awe na ufahamu kuhusiana na mambo ambayo yanatokea ndani ya mwili wake. Bye bye guys, tukutane katika video zijazo. I love you so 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 much.